Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA imetakiwa kusimamia kikamilifu zoezi la uwekaji wa mipaka katika hifadhi za taifa ili kumaliza kabisa migogoro kati ya wananchi na hifadhi hizo. Tupate taarifa zaidi na Happiness Mremi.
Maagizo haya yametolewa na Kamishna wa Uhifadhi Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA Mabula Nyanda wakati akitunuku vyeo maafisa 90 na askari 129 wa mamlaka hiyo mkoani hapa waliofanya kazi kwa muda mrefu bila kupandishwa vyeo, huku akiwataka wafanyakazi wa mamlaka hiyo kufanya kazi kwa ufanisi.
Askari waliotunukiwa vyeo leo wapo askari 126 ambao wamehudumu kwa muda mrefu bila kupanda cheo. Askari hao wamepanda cheo kutoka askari wa uhifadhi daraja la tatu hadi askari wa uhifadhi daraja la kwanza. Hivyo ninatoa rai kwa watumishi wote kufanya kazi kwa bidii kwa kuzingatia fursa za kimuundo na vigezo vilivyoainishwa kwenye amri za jumla za Jeshi la Uhifadhi vinavyoruhusu kupanda cheo. Naibu Kamishna wa Uhifadhi, swala la kuweka mipaka liende kwa kasi inayotakiwa. Wale ambao maeneo yao kuna hiyo kazi inaendelea, hakuna kulala. Ni vizuri tukaokoa hiyo hela tunayotumia kugombana au kubishana na wananchi kutokana na migogoro ya mipaka, tuimalize, kusiwe na kujivutavuta tena. Sitakuwa na suluhu kwa kiongozi yote ambaye atazembea kuweka mipaka kwenye mapori yetu.
Baadhi ya maafisa uhifadhi waliotunukiwa vyeo hivyo wakaeleza jinsi zoezi hilo litakavyosaidia katika utendaji kazi.
Unakuwa bado hujajitambua hasa wewe ni nani, lakini kupewa hivi vyeo vyetu vimetupa morali zaidi kwa kuweza kufanya kazi kwa bidii na kwa weledi.
Nashukuru sana kwamba uongozi umefikiria hilo jambo. Ni jambo ambalo litatupa nguvu upya katika utendaji kazi, ukizingatia toka tumeanza kazi mpaka sasa nilivyo karibu miaka 34 kazini. Kwa hiyo kutokana na nafasi ya leo itatutia moyo sana katika utendaji kazi.
Kutoka Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.